Hatua ya 15 ya kukua kiroho ni kukubali kubatizwa kwa maji mengi na kwa Roho. Wako watu wengi sana ambao fundisho hili wamepotoshwa, wameambiwa kubatizwa kwa maji mengi ni vitu ambavyo havipo, ni vitu ambavyo ni vya kimwili. Lakini moja ya mtu ninayempenda katika maandiko matakatifu anapatikana kitabu cha Yohana 3. Anaitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa ni profesa wa mambo ya dini, alikuwa ni msomi nguli wa mambo ya Mungu, lakini alipomfuata Yesu akamuuliza Yesu, nifanyeje nipate kuona ufalme wa Mungu? Yesu alitoa mwongozo, na mwongozo aliotoa huu Yesu, huu mwongozo huu ndio mwongozo wetu wa leo, na ndio mwongozo ambao yeyote anayehitaji kukua kiroho lazima auingie. Mwongozo huu unasema lazima, ili uweze kuona ufalme wa Mungu, lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Yesu hakusema uzaliwe kwa maji au kwa Roho. Alisema uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Hata Yesu alipohitaji kuanza huduma yake, alipozuiliwa asibatizwe na Yohana Mbatizaji, Yesu alimwambia, kubali sasa hivi, kwa kuwa hivi ndivyo imempaswa kutimiza haki yote. Kwa ubatizo ni kipengele ambacho ni cha muhimu sana katika ukuaji wako wa kiroho. Batizwa kwa maji mengi, kwa kudumbukizwa ndani ya maji. Unasema mimi ambaye nimebatizwa kwa kunyunyiziwa vimaji kidogo nilipokuwa mtoto mdogo, unanishaurije? Ninakushauri batizwa kwa maji mengi. Ile ni nzuri, lakini haipo kwenye maandiko. Ni nzuri, lakini haielezwi na Yesu. Ni hekima za watu ambazo zinasaidia kuandaa watoto saikolojia tu ya kumjua Mungu, lakini kimsingi ule si ubatizo. Inabidi utafute fursa ya kubatizwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu. Anasema mambo ya mwilini, mambo ya maji. Ngoja nikwambie, Yesu akisema jambo ni amri kwa yule ambaye ni mfuasi wake, kwa sababu sisi wa Kristo ni kama wanajeshi katika jeshi la Kristo. Askari, Yesu Paulo anasema sisi ni askari wa Kristo. Sasa askari anatii amri ya mfalme na kiongozi wa kijeshi, jemedari mkuu wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa akisema fanya jambo, hata kama kwenye akili halileti maana, usibuni ukiroho fulani ukawa ni wa kiroho kuliko Yesu, ukapinga amri za Yesu. Niseme nini basi? Ubatizo ni amri ya Yesu. Moja ya amri ambazo Yesu aliziacha ni amri ya watu kubatizwa. Mwisho wa huduma ya Yesu akatoa tamko katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sikiliza maelekezo kwa makini sana. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Unasema mimi nimeokoka, nimemjua Yesu, alinitamsha tu maneno fulani nikaamini, nikawa nimeokoka. Kuna haja ya kubatizwa kweli kwa maji mengi? Mbona mimi nimeshaokoka, nimepokea Roho, nikanena kwa lugha fulani ambayo sizielewi? Yesu anasema Marko 16:16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kama umeamini, batizwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu, sio kwa maji mengi au kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana akiwa kwa kina Priscilla na Akila na Priscilla na Safira, nafikiri wale watu kule maeneo ya Efeso, Paulo alikutana na jamaa mmoja tu Apolo, mtaalamu wa mambo ya Mungu na wenzake, akaambia mlibatizwa kwa maji mengi, habari ya Roho hatukuisikia.
Akaongezewa na ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ya ule ubatizo wa maji. Kwa vitu hivi viwili lazima viende kwa pamoja, lazima viende kwa pamoja. Na kwa Agano la Kale uthibitisho wa kwamba huyu amekuwa muumini mpya ilikuwa ni ubatizo pia wa maji mengi. Sikiliza, watu wengi watafundisha mambo mengi sana, lakini yaache. Sikiliza haya ninayokuambia, yatakusaidia sana. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 4:5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Sio wa kudumbukiza na maji, sio wa kunyunyizia maji, sio ubatizo wa kuruka bendera, ubatizo wa kutamkishwa maneno, wa kukanyaga moto. Hizo ni mbwembwe za kiroho. Ubatizo mmoja. Kama Yesu alituwekea mfano, akaingia kwenye mto wa Yordani akabatizwa, kila anayemwamini lazima abatizwe kwa maji mengi, unless hakuna maji, Yesu atakwambia cha kufanya. Ubatizo maana yake nini? Ubatizo ni neno ambalo chanzo chake linamaanisha kubatiza. Baptizo maana yake ni kuzamisha, ni kuzamisha. Sasa kwenye uhalisia wa ushahidi wa kimaandiko, hata Filipo alipokutana toashi, msomi wa Kiethiopia Mwafrika aliyekuwa ameenda kuabudu kule Yerusalemu, walipokuwa maeneo ya Gaza, yule bwana alikuwa anasoma gombo la Isaya, lakini hakulielewa Isaya 53. Roho wa Bwana, huyu Roho Mtakatifu ambaye watu wanasema hataki watu wabatizwe kwa maji mengi, akamchukua kimuujiza kutoka Samaria Filipo Shemasi, akaibukia Gaza pembeni ya mtu ambaye alikuwa anasoma maandiko. Akamuuliza, hicho unachokisoma unakielewa? Kinakuingia vizuri? Akasema, nitaelewaje kama mtu asiponifafanulia? Ndipo Filipo akamfafanulia yule mtu wa Mungu. Alipokwisha kumfafanulia, yule jamaa akasema, nini kinizuie nisibatizwe? Wakashuka wakaelekea mtoni. Aliye orchestrate, aliyesimamia juu ili process, mchakato wote huu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu anajua ni lazima mtu ili aweze kumpokea Yesu abatizwe kwa maji mengi. Wakatoka wote wakaenda kwenye mto pembeni ya Yordani, akambatiza yule Mwethiopia, na baadaye Biblia inasema wakashuka kutoka kwenye maji, sio kwenye kikombe, sio kwenye moto, sio kwenye maji, wakatoka. Kisha Roho Mtakatifu huyo ambaye watu wanasema ukibatizwa inatosha, akamchukua Filipo akamrudisha huko Samaria, akaendelea shughuli zake za uinjilisti, na huyo Mwethiopia akashuka mpaka Ethiopia kuendelea kueleza Injili. Kwa hiyo utagundua ubatizo ni kitu ambacho ni cha muhimu, na vurugu nyingi unazoziona sasa zimetokea katika kipindi kile ambacho nilikuwa nakifundisha jana kuhusu somo lile la anguko la Ukristo, uchafu ulioingizwa katika Ukristo. Ikatokea vurugu nyingi, na baadhi ya matengenezo yaliyofanyika baada ya vurugu ya mapotofu mengi kwenye Ukristo, wengine waliibuka wakabuni tena upotofu mwingine mpya wa kusema unapobatizwa kwa kuambiwa tu maneno fulani hivi ukampokea Roho Mtakatifu inatosha, una haja ya kubatizwa kwa maji mengi. Lakini Wakristo wote wa awali baada hata ya mitume kufa walikuwa wanabatizwa kwa maji mengi. Ushahidi utaonekana na michoro ya mapango na makanisa baada ya mitume hapa, nakshi za sakafu, kuta na dari, sanamu za kuchonga na michoro katika nakala za zamani za Agano Jipya unashuhudia kwa kiasi kikubwa kuhusu kuzamisha kwa maji mengi. Ilikuwa ni kawaida ya ubatizo katika kanisa la Wakristo karne ya kwanza, karne za kwanza 10 hadi 14. Visima vya ubatizo katika makanisa ya zamani na mabaki huko Afrika Kaskazini, Uturuki, Italia na kwingineko bado vinashuhudia kuwa ubatizo wa kuzamisha ndio uliotumiwa zamani. Baptism in early churches Ukurasa wa 22. Kwa hiyo bado Mungu anasema tubatizwe kwa maji mengi. Ili upate kukua kiroho, lazima ukubali urudi ubatizwe kwa maji mengi. Achana na propaganda nyingine za kiroho, batizwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu ili uweze kuanza safari yako ya kuendelea kukua katika Kristo. Lakini ubatizo ni ishara ya nje ya kufa na kufufuka kwa Yesu, na ni ishara kinachotokea ndani, kufa kwa utu wako wa kale na kufufuka kwa utu upya ndani yako. Lakini pia ni ishara kuwa kufa kwa dhambi zako na kuishi katika Mungu. Unasema ishara, ishara ya nini? Ishara ya nini? Ukisema ishara ya nini, kwa nini nifanye ishara? Si nimeshampokea Yesu tu, ishara ya maji nichafuke na nini? So, mawazo hayo alikuwa nayo mtu mmoja mpagani akaitwa Naaman. Akasema nikabatizwa, kuna mito mizuri kule kwetu, tutakuja kubatizwa mito michafu michafu namna hii. Mungu akisema jambo fanya. Tuacheni ujuaji watu wa Mungu. Bwana akisema fanya, ni ishara, ndio ishara, fanya kwa sababu Mungu amesema. Lakini sifa ya kubatizwa, ili ubatizwe, Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa lazima uamini. Marko 16:16. Sasa mtoto mdogo hatumbatizi kwa sababu haamini. Hii iko rahisi sana, na anayesema tunabatiza watoto wadogo anajua anachokifanya. Mtoto mdogo tutambariki na kumtia moyo kwamba kukua, akifikia hatua anaweza kujitambua, darasa la 7, la 6, form 1 au umri huo 12, 13 na kuendelea, tutamuuliza, je, unampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako? Anasema ndiyo. Basi inaishia hapo. Kwa sababu gani tunasema chanzo cha kubatizwa ni kuamini? Biblia inasema amini na kubatizwa, na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa mimi nitakubatiza wewe ambaye husikii, uelewi, hakuna imani kwenye elementi ya ubatizo huo. Kwa nakutia wewe moyo ambao uliwahi kubatizwa ukiwa bado mtoto mchanga, nina habari njema kwako, njoo tukubatize kwa maji mengi ili upate kuitimiza haki yote. Wewe ambao ulibatizwa kwa ujanja ujanja, mwanakondoo, wengine wamechapwa fimbo, wengine wanaruka moto, wengine wanaambiwa maneno ya ujanja ujanja, njoo tukubatize kwa maji mengi ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Sina maneno mazuri ya kusema zaidi ya haya, maana nakupenda na nakutakia heri nzuri. Fika hatua kwenye maisha yako, jisimamie kiroho. Acha dini za kushikiwa, jisimamie kiroho, fanya maamuzi. Njoo tutakubatiza katika maji mengi, iwe ni kwenye kisima cha ubatizo, iwe ni mtoni, iwe ni popote. Na watu wa Mungu wametapakaa ulimwenguni kote, popote ulipo, hata kama uko kwenye kitanda unasema siwezi kuja, tutakuletea pipa la maji, tutakubatiza ili haki yote ipate kutimia, upate kutii agizo la Bwana. Kwa kama una hamu na umeamua unahitaji kubatizwa, weka comment hapo chini, check sisi kupitia mawasiliano yetu, nitakusaidia na kukuelekeza na tutakubatiza kwa maji mengi. Ni habari njema sana kwako, nataka nikupe, utabatizwa kwa maji mengi, na wachungaji, watumishi wa Mungu watakuwekea mikono kichwani mwako, na utakuwa na sherehe kubwa ya ujio wa Roho wa Mtakatifu na nguvu za Mungu katika maisha yako. Hatua nyingine, ili ubatizwe lazima utubu. Haubatizwi tu ukiwa mzima. Kutubu manake ni kujutia na kuyaacha ambayo umeyafanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, Petro anasema, Biblia inasema tubuni mkabatizwe kila mmoja. Kwa lazima utubu na ubatizwe. Na ukibatizwa lazima Mungu akupe neema ya kutoa tunda litokanalo na ubatizo, ambao ni matokeo ya kubatizwa. Maana yake utazaa matunda mema ndani yako. Kuhusu watoto wadogo, nina habari njema kwako. Yesu anasema katika Mathayo 19:14 na 15, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana mfano wa hao wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono juu yao. Kama una mtoto mdogo, huyo hatumbatizi, tunaweka mikono juu yake.
Je, una mtoto mdogo ambaye unahitaji abarikiwe? Watumishi wa Mungu wametapakaa dunia nzima, hata hapo ulipo wapo karibu. Ingia kwa wachungaji, ingia kwa watumishi wa Mungu, njoo tukupe maelekezo ya kiroho, mtoto wako abarikiwe. Mtoto wako abarikiwe. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Peleka kwa viongozi wa kanisa, weke mikono juu yao, watamke baraka kwa mtoto wako, nawe utaona raha. Kama kuna hata magonjwa, Mungu kwa baraka ambazo zitatamkwa kupitia watumishi wake, magonjwa yanazuiwa kwa jina la Yesu. Matunda matatu ya mtu aliyebatizwa. Tunda la kwanza ni maisha yaliyotolewa kuishi kwa ajili ya Kristo. Malengo yako yote unapaswa uyafute. Ngoja nikwambie wewe ambaye unataka kukua kiroho. Ukishabatizwa, malengo yako yote unayafuta. Hauishi kwa ajili yako, hauishi kwa ajili ya mume wako, hauishi kwa ajili ya mke wako, hauishi kwa ajili ya familia yako, unaishi kwa ajili ya Kristo. Na nikwambie, ukiishi kwa ajili ya Kristo, wengine wote wanaokutegemea watabarikiwa. Kila atakaye karibu nawe atabarikiwa. Maana ukiwa kwa ajili ya Kristo, Bwana atakugeuza kwa mfereji wa baraka kila mahali utakapowekwa. Hautakuwa mtu wa kawaida. Jambo la pili, maisha yaliyotolewa kwa ajili ya kuishi kwa kanisa la Kristo. Ukibatizwa unajitoa kuishi kwa ajili pia ya kanisa la Kristo. Unakuwa mdau wa wokovu. Unavuta watu, unawaelekeza watu njooni kanisani kwa Bwana wabarikiwe. Unakuwa ni mdau. Bwana anakupa vipawa vya Roho Mtakatifu vya kuhudumu ndani ya kanisa. Unakuwa ni baraka kwa mataifa, baraka kwa ulimwengu, na raha ya Bwana itakuwa juu yako. Jambo la mwisho, maisha yanatolewa kuishi kwa ajili ya ulimwengu. Maisha yanatolewa kwa ajili ya ulimwengu. Maisha yanatolewa kwa ajili ya kuishi kwa ajili ya ulimwengu. Sio tu kanisani, sio tu kwa ajili ya maisha yako mwenyewe na Kristo, lakini hadi marafiki, majirani, ukiwa safarini, unakuwa ni baraka, kwa ni baraka. Uko kwenye ndege imepata hitilafu, naambia watu wa Mungu tuombe, Mungu wetu anaweza. Unakuwa ni baraka, na ukiomba vitu vinakuwa, kwa imani vinakuwa. Unakuwa ni baraka kwenye migogoro ya kijamii, migogoro ya kifamilia. Unakuwa ni baraka kwa serikali. Naongea ambayo ni kiongozi wa serikali, uwe mbunge, uwe gavana, uwe ni bosi popote ambako Mungu ameweka mkurugenzi, director, CEO popote, ukiwa umebatizwa unakuwa ni baraka kwa dunia, kwa watoa huduma, kwa wateja, kwa wawekezaji, kwa hata rais, kwa nchi. Sababu mtu aliyebatizwa sio mtu wa kawaida. Watu wengi wamechagua kuwa watu wa kawaida kwa sababu wao hawakuelewa vitu hivi kwa kina, hawakujua uzito wa tukio lililotokea. Paulo, mtu aliyebatizwa, alikuwa baraka alipoenda katika nchi ya Cyprus. Akamkuta rais wa Cyprus aitwa Sergio Paulus, akiwa jamaa aitwa Bar-Yesu, mchawi ambaye alikuwa na mrubuni rubuni pale. Akamfungua yule rais, kiongozi wa nchi akampokea Yesu. Nchi ikanufaika na kuwa na kiongozi anayemjua Mungu. Hata wewe unakuwa ni baraka kwa dunia. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Matendo 22 mstari wa 16. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16. Nikuulize swali. 22:16. Basi sasa unakawia nini? Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina la Bwana. Na mimi ninakuuliza wewe ambaye haujabatizwa kwa maji mengi, nani anakuchelewesha? Nini kinakuchelewesha? Basi sasa unakawia kawia nini? Simama ukabatizwe. Simama ukabatizwe, upate kuliitia jina la Bwana. Je, kuna mtu yoyote mahali popote anasema nimegundua nami natakiwa nibatizwe kwa maji mengi, nizamishwe kwenye maji mengi na kuibuka, ili nipokee karama ya Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu? Kwanza ni raha kutii kauli za Mfalme Yesu anayemiliki sayari zote, dunia zote, nyota, majua, miezi, matajiri wote wa dunia hii wanapumua kwa pumzi ya Yesu.
Nchi yote, wabunifu, wasomi wakina Newton, Elon Musk, matajiri wakubwa duniani wako hai kwa sababu ya Yesu. Wewe akikwambia tu kuzamishwa kwenye maji unataka kuleta mjadala? Kwangu mimi ni raha na ina habari njema kwako. Mamilioni ya watu duniani wanajitoa kubatizwa. Wachina naona wanabatizwa, naona kwenye mitandao wazungu, Waarabu, watu huko Uarabuni, huko Saudi Arabia, Kuwaiti, Iraki, watu wanabatizwa usiku na mchana, wanajiandaa kumpokea Yesu. Nini kikuzuia usibatizwe? Simama ubatizwe, simama ubatizwe. Ikiwa unasema nahitaji kubatizwa, nahitaji ubatizo wa haraka sana, nikutie moyo, karibu wasiliana nasi, tutakuelekeza ikupasalo kufanya na utabatizwa. Na Yesu atakapokuja hivi karibuni, atakapokuja hivi karibuni, utakuwa miongoni mwa watu watakaosema wewe ndiye Mungu tuliyekungojea. Ninakuombea kwa Mungu kwa maamuzi mazuri ambayo umeyachukua, na kushukuru sana kwa uamuzi ambao umeuchukua. Sio kwa ajili yangu mimi, mimi ni wakala tu wa huyu Bwana, ni mtendakazi tu shambani mwa Bwana, nafanya kazi na Mungu kukusogezea hizi habari ili upate kubarikiwa. Wewe nikwambia, hadi kiu ya uchafu ndani ya moyo wako Bwana ataigeuza utakapoamua kubatizwa. Jambo lingine, utakapoamua kubatizwa, anasema nitaweka uadui, enmity, uadui ndani yako na kazi zote za shetani kwenye maisha yako, na utaanza kuchukia vile ambavyo ulikuwa unavipenda ambavyo vingekuumiza. Utaanza kupenda vile vizuri ambavyo vitakuletea raha na amani kwa ajili yako. Asante Mungu kwa ajili ya mtoto wako mzuri, ameamua kusikia habari hii njema na amechagua Bwana ubatizo wa maji mengi, na amechagua kukua kiroho kupitia kutii elekezo hili namba 15. Bwana usimwache, mtendee na zaidi ya kutenda, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Sina mengi zaidi ya hayo.